Sikiliza maneno yangu.
Yes.
Kwa hiyo lazima jambo la kwanza ili uweze kwenda mbele, lazima usikize nabii.
Aha. Ndio. Ndio. Tega sikio lako.
Ah,
Aha. Tega sikio lako.
fumbia sikio.
Ndio. Aha.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tuelewana?
Ndio.
Amen.
Si kama kuna mtu alielewa.
Aha.
Nakuelewa. Wale wamelala.
Ambia mtu sikiza.
Sikiza.
Sasa huyu mwanangu mpendwa,
Yes.
Aha.
number one, anamwambia wewe ni mwanangu mpendwa.
Eh.
Ndio.
Mwanangu
Mungu amekuleta hapa uwe mwana wa nyumba hii.
Ndio.
kabisa.
Na sasa nyumba hii kuna baba, kuna
Ndio.
Hallelujah.
nabii ambaye atakazungumza katika anga yako.
Ndio. Ndio.
Eh.
Akizungumza vitu fulani vitakuondokea.
Kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eh, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana?
Ndio.
Amen.
Mwanangu, sikiliza maneno yangu.
Eh.
Aha.
Tega sikio lako.
Aha, tega. Kwa hiyo si kusikiza tu, bora
Aha.
Nikitimba watu.
mpaka utega sikio yako
Eh.
Yes. Tega sikio lako usikize kauli zangu.
usikie mashauri, instruction.
Yes.
Are we together?
Yes.
Amen.
Usikize.
Ndio.
Maagizo.
Kuna maagizo mtumishi wa Mungu Mungu atakupatia kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Wakati utaipuuza, utakuta ya kwamba wewe kuna mahali kwa unataka kufika hautaweza kufika.
Ndio. Ukweli. Hallelujah.
Hatujashika. Rudia. Haleluya.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Kuna mahali ama kuna hatima yako unataka ufike na jinsi ya kufika unaokoka.
Aha. Ndio. Aha.
Haleluya.
Amen.
Ni mtumishi wa Mungu akushike, akuongoze, lakini usimuongoze, akuongoze.
Ndio. Ndio.
Unajua shida ya Wakristo ni kukubali mchungaji kuongoza.
Hallelujah. Yes. Aha.
Utakwenda wapi?
Hakuna.
Hautafika mahali ambapo unataka kufika.
Hakuna.
Eh.
Maanake wewe unajiongoza.
Eh.
Amen.
Unahitaji mtu apate kuongoza.
Ndio.
Unahitaji nabii ambaye Mungu amemtumia,
Yes.
Yes.
amemleta kwa niaba ya maisha yako, akakuongoze.
Ndio. Eh.
Wacha kuongoza mchungaji.
Ah.
Aniongoze.
Ah.
Hey.
Mtu mwenzako mwambie usiongoze mchungaji.
Usiongoze mchungaji.
Usiongoze mchungaji. Ngoja akuongoze.
Praise be to God.
Amen.
Hiyo ndiyo shida ya Wakristo wengi, na ndio wanatambaa hapa na pale, manake wanataka wakaongoze mchungaji hata kwingine.
Amen. Eh. Amen.
Haitawezekana.
Ndio.
No.
Kubali mchungaji akushike mkono akuongoze,
Amen. Yes.
manake mchungaji anaelewa kule unakwenda.
Ndio.
Amen.
Unaweza kuwa ujielewi, haujifahamu,
Yes. Ndio.
Amen.
lakini nabii aliye na ufahamu wa Mungu anakuelewa,
Amen. Yes.
Amen.
anaelewa maisha yako, anaelewa mahali unataka ufike.
Ndio. Ndio.
Na Mungu tayari amempatia wazo, amempatia idea yako
Yes. Ndio.
Ndio.
ya kukuongoza.
Hallelujah.
Kabisa. Amen.
Aha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise be to God.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Unanielewa?
Ndio.
Praise be to God.
Amen.
Amen.
Akuongoze.
Yeah.
Aniongoze.
Sasa hapa anaambia kwamba sikia.
Aha.
Utasikia mtu ambaye unataka kumuongoza.
Hapana.
Kwa hivyo ningesema hivi basi sana, ningesema nyamaza kwanza nikuambie.
Aha.
Eh.
Eh.
Lakini ameambiwa kwanza sikia, na si kusikia tu.
Aha.
Tega masikio.
Tega sikio.
Ndio.
Tega kutu.
Ndio.
Tega sikio.
Ndio.
Amen.
Tega sikio.
Amen.
Amen.
Mwambie mwenzako tega sikio.
Tega sikio.
Tega sikio.
Praise be to God.
Amen.
Hallelujah.
Maana usiposikia utatambaa hapa pale na kule, but mwishowe hautapata kile ambayo Mungu amekuahidia.
Eh. Eh.
Ndio.
Kabisa.
Kabisa itasonga hivyo, mtumishi amesema itasonga sana.
Aha.
Amen. Amen.
Ndio.
Listen, Elijah alikuwa na mtumishi ambaye anaitwa Gehazi.
Eh. Eh.
Ndio.
Watumishi wa Mungu wako wapi hapa nyumba hii?
Dolo.
Na simkuja hapa, nionyesha watu kitu.
Majazi.
Praise be to God.
Amen.
Watumishi wa nyumba hii, Eliya alikuwa na mtumishi na watumishi waliomkuwa wanamtumikia.
Aha.
Amen.
Amen. Amen.
Hello.
Praise be to God.
Amen.
Na alikuwa anawaongoza.
Ndio.
Praise be to God.
Amen.
Amen.
Lakini hao watu vile alikuwa anaongoza,
Eh.
Ndio.
mmoja ambaye anaitwa Gehazi, utakwenda kusoma.
Ah, ndio.
Akachukua sasa juu ya kwamba imefika.
Aha.
Hata mimi naweza ona.
Amen.
Naweza angalia.
Ah, ah.
Aha.
Wewe hubiri kabisa.
Naweza.
Preach.
Praise be to God.
Amen.
Amen.
Naweza nikaona.
Ndio.
Ninaweza jua hii shida inatumbua inasumbua huyu mtu.
Aha.
Hallelujah.
Sasa mwisho akafanya akajifanya kimbelembele.
Ndio.
Akataka sasa akasema hapana, sasa mtumishi.
Eh.
Akawa wakati mwingine anajificha.
Ndio.
Aha.
Ambia mwenzako anajificha.
Amen.
Hello.
Amen.
Anajificha.
Amen.
Anajificha.
Anakwenda kufanya kazi zake.
Aha.
Lakini Biblia inasema ya kwamba siku Mmoja ambaye Yesu, Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Naamani, watu tumesoma hapo kidogo, siendelee.
Ndio. Aha.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Akawa amekuja ameombewa na mtumishi na akakwenda, lakini Gehazi akasema hapana, huyu hawezi kwenda hivi, hapana.
Ndio. Ndio. Ah,
Akamfuata,
Niguo.
kidogo.
akamfuata, akamwambia,
Icio ciothe.
Warudi na dhahabu atia?
hapana, acha.
Warudi na dhahabu kwa nini?
Haleluya.
Amen.
Akarudi. Alipokuwa anarudi, Biblia inasema ya kwamba baada ya kurudi, mtumishi wa Mungu akamuuliza Gehazi,
Ndio. Aha.
Na githĩ roho wakwa ndũrĩ hamwe nawe?
Niguo.
ulikuwa wapi? Kwanza alikuwa akamwambia, mimi nilikuwa hapa hapa tu hapa
Oh, umako.
Oh, hapa tu.
nje, nilikuwa naota jua.
Aha.
Akamwambia, wakati uliondoka,
Ndio.
Oh, wakati ulitoka hapa.
Eh.
listen, kuna nabii nataka kupatia hapa. Wakati uliondoka, roho yangu ilitembea pamoja na wewe.
Ndio.
Tulikuwa na wewe.
Oh, hallelujah.
Neema ambaye mimi niko nayo ilitembea pamoja na wewe.
Ndio.
Amen.
Wapendwa, wacha nimwambie ya kwamba
Aha.
Jua leo.
ukiwapo kwa biashara, neema ya nabii inatembea pamoja na wewe.
Kabisa.
Amen.
Ni vile uelewi.
Niguo.
Kabisa.
Nasema ni vile niliona sisi nilikwambia biashara ilikuwa imekauka, lakini uelewe ya kwamba ni roho wa Mungu, ni roho wa nabii ile akikuwekea mikono anaunganika na roho wako.
Ndio. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hapo utarudia.
Praise be to God.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Si mnaelewana? Wakati uliondoka, hujaniambia ulikuwa hapa nje kurandaranda, lakini mara moja ulipoondoka,
Ndio.
Ndio.
roho yangu
Aha.
Ilienda na wewe.
kule ambao ulikwenda, enda kabisa, roho yangu mahali ulikwenda,
Tulikuwa na wewe.
Ndio.
my spirit was with you.
Kabisa.
Yes, tulikuwa na wewe.
Roho yangu ilikuwa pamoja na wewe.
Yes.
Wakati umetoka hii madhabahu,
Ndio.
Yes.
roho wa mtumishi wa Mungu ako pamoja na wewe.
Yes.
Kabisa.
Ya kuangalia ukiingia kwa gari, hakutakia.
Hallelujah. Ndio.
Okay.
Ya kuangalia wakati wa kwenda kuingia kwa gari, roho wa Mungu yuko hapo.
Ndio. Aha.
Gari haiwezi pata afya kwa sababu roho wa Mungu yuko
Amen.
Hapo.
hapo.
Hapo na wewe.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Manake yuko connected na neema ya mtumishi
The Christ.
Amen.
wa Mungu.
Ndio.
Yes.
Shida ya watu kukata hiyo grace.
Aha.
Ukikata unazunguka hapa na pale na pale.
Ndio. Bila kitu.
Haya.
Amen.
Tunasonga.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Wakati utakata, the grace ya man of God haitatembea pamoja na wewe.
Amen.
Amen.
Utakwenda kuna dada, hakuna msaada utapata.
Ndio.
Utakwenda kwa biashara lakini hakuna msaada.
Aha.
Ndio.
Utakwenda kuhangaika hapa na pale, maanake neema imekatika.
Ndio.
Neema.
Kabisa.
Hata mwenzako usikate hii neema.
Usikate neema.
Usikate hii neema.
Lazima
Mwenye.
Usikate hii neema.
Wapi ukweli?
Usikate hii neema.
Hallelujah.
ile neema wakati umeikata, umekata muujiza wako.
Ndio. Aha. Ndio. Hallelujah.
Haya.
Unaongea na mtu?
Yes.
Utakata ile neema. Sio sana.
Tuendelee. Utakata mawasiliano.
Utakata hiyo mawasiliano.
Amen.
Kesho the network
Aha.
Yes.
itakatika.
Kabisa.
Itasema mteja wa nani unaotafuta hapatikani kwa sasa.
Hapatikani. Aha.
Maanake umesahau kujua kukaa na ile neema.
Amen. Hallelujah.
Wakati unaelewa mtumishi kama lazima ujue kulinda ile neema na kuipigania kama mti.
Amen. Community. Amen.
Lazima uelewe jinsi ya kumaintain,
Amen.
jinsi ya kuunganika
Ndio.
Amen.
na ile neema.
Amen.
Kabisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya, shashi.
Amen.
Ninaongea na mtu.
Ndio.
Praise be to God.
Amen.
Lazima uelewe jinsi ya kumaintain.
Ndio.
Usipoelewa unakata communication.
Aha.
Unakata muujiza wako.
Ndio.
Unakata uponyaji wako.
Aha.
Unakwenda kwa biashara unakaukiwa. Maanake hakuna neema.
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna ile neema.
Aha.
Amen.
Hallelujah.
Bwana tusaidie kukata.
Mungu atusaidie.
Tusaidie Baba, nisaidie.
Bwana tusaidie.
Nisaidie.
Tusaidie Baba.
Inua mikono nikuombee.
Eh.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nisaidie.
nisaidie.
Naomba unisamehe
Naomba unisamehe
naomba unisamehe
na unitakase
na unitakase
na unitakase.
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Nisaidie kuunganika na neema ya nyumba hii na baba wa nyumba hii na nabii wa nyumba hii na nabii wa maisha yangu ili nifanikiwe.
Nisaidie kuunganika na neema ya nyumba hii na baba wa nyumba hii na nabii wa nyumba hii na nabii wa maisha yangu ili nifanikiwe. Amen.
Amen.
Amen. Ah, amen.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Sasa Gehazi alipoenda,
Yes. Akarudi.
what happened?
Hallelujah.
Alipokuja, kaa chini. Lakini si Gehazi.
Amen.
God bless you, sir.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Roho wa Mungu atembee pamoja na wewe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So wakati alipoenda neema ikaondoka.
Yes.
Ndio.
Mwisho, to cut the story short.
Aha.
Ndio.
Kile kilifanya Gehazi afe alikufa na nini?
Ukoma.
Hebu muulize, unaelewa kile kiliua Elisha?
Ni wiki na kiuragire.
Unajua kile kile.
Yes.
Alikuwa mtu alikuwa na mafuta na upako kwa sababu alikuwa connected by the grace.
Aha. Ndio.
Kabisa.
Lakini wakati aliondoka,
Ilikatika.
mwisho wake
Alitoka kwa anga.
Aha.
Nabii amesema alitoka kwa, ambie mtu alitoka kwa anga.
Alitoka kwa anga.
Mwambie zoea anga yako.
Zoea anga yako.
Yes.
Mzee, zoea anga yako.
Zoea anga.
Zoea anga.
Yeah.
Salimia mwenzako mwambie zoea anga.
Zoea anga.
Zoea anga.
Zoea anga yako.
Zoea anga yako.
Zoea anga yako.
Ukijitoa kwa anga yako.
Zoea anga yako.
Yes. Yeah.
Kileka. Zoea anga yako.
Zoea anga.
Praise be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Endelea mtumishi wa Mungu sasa mahali tulikuwa tunasoma. Nirudi pale.
Amen.
Shakabaranta bashata. Oh.
Aha, rika shabaganda.
Hallelujah.
Zoea anga yako.
Katika jina la Yesu. Nisomee pale ile kitabu tulisoma Wakorintho peke yake.
Wakorintho inasema, Wakorintho wa kwanza, nimesema Wafele atoke hapo.
Wafere. Anipe tu maji baridi hapa tutakunywa kidogo.
No, Wafele ni babangu, hakuna maji hapo, tafuta baridi huko.
Baridi.
Wafele ni babangu na amebarikiwa.
Akatokish.
Sema amina.
Amen.
Tena turudi pale 27 B. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
Aha. Amen. Fika hapo. Aviaibishe penye nguvu. Tulikuwa wapi? 4 4. Nataka nikueleze kwa sababu vile sasa
Hey.
Amen.
ataibisha hao wenye wako na nguvu.
Ndio.
Amen.
Hao wanaonekana wako na majina.
Kabisa.
Ah.
Jinsi ya jina lako linaweza kuinuka kuliko lao.
Ndio.
Yes.
Jinsi ya Mungu anakwenda kuinua familia kuliko yao.
Amen.
Jinsi Mungu anakwenda kuinua watoto wako kuliko wao.
Yes.
Tunakuwa namna gani?
Hallelujah. 21.
Aha.
Zisiondoke machoni pako.
Sheria na maagizo ambayo mimi nitakupatia
Aha.
Ndio.
isiondoke wapi?
Ndio. Zisiondoke machoni pako.
Isiondoke. Kwa hivyo wakati ile sheria ambayo nakupatia sasa hivi isiondoke machoni mwako,
Ndio. Hallelujah.
Amen.
isiondoke kwa akili yako,
Ndio.
Amen.
kwa moyo wako isiondoke.
Yes.
Amen.
Uzihifadhi ndani ya moyo wako.
Yale maagizo mtumishi wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu na asubuhi nilikuwa alikuwa anaongea kwamba kuaminiwa.
Ndio.
Wakati ile ujumbe alipoongea kuaminiwa itaondoka kwako, kuna vitu Mungu hatakuaminia.
Ndio. Yes.
Amen.
Tuendelee.
Amen. Maana uhai kwa wale wazipatao.
Listen.
Aha.
Listen.
Maana ni kwa uhai kwa wale wazipatao.
Praise be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Maana
Aha. Ni uhai.
maagizo yale
Aha.
Yes.
imebeba
Ndio. Uhai.
nini?
Uhai.
Imebeba nini?
Uhai.
Life.
Ile maagizo ambayo nitakupatia imebeba uhai.
Ndio. Yes.
Amen. Uhai.
Aha.
Yes.
Right.
Yes.
Mtu ambaye hana uhai amekufa.
Ndio.
Kabisa. He is no more.
Mtu ambaye hana uhai amekufa.
Ndio.
Amen.
Lakini mtu aliye na hii anaishi.
Kabisa.
Amen.
Nimesimama hapa niko na uhai.
Aha.
Uhai ikiniondokea ninaanguka.
Amen.
Ndio.
Kabisa.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana maagizo ile itakuletea uhai.
Aha.
Kwa hivyo kuna
Hallelujah.
kitu Mungu. Wacha nikueleze mzuri.
Ndio.
Itakuletea uhai.
Aha.
Yes.
So uhai ukiondoka umekufa.
Ndio. Ah. Ukweli.
Ambia mwenzako hivi. Mwambie uhai
Uhai.
Uhai
Uhai.
ukiondoka umekufa.
Ukiondoka umekufa.
ukiondoka umekufa.
Kwa hivyo kuna watu mahali hapo wanaweza kuwa uhai hawana.
Ndio.